Ni lazima tutengeneze Tanzania mpya. Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Wakimaliza uchaguzi leo, kesho wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hiyo ndiyo nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana, wao wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi, amepeleka tukuni kodi, anafanya fanya nini mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana. Wakati wa kufanya nini watu wanaandamana. Wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika nini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Nataka hao wanaotetea maandamano Watangulie wao, halafu wataona cha mtema kuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga. Nataka nchi yenye nidhamu, tutekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu. Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka, wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania. Na ndiyo maana mnaona hata wanaoenda kusoma bure kwenye shule zetu wala hawaulizi wewe ni chama gani. Uwe Chadema kwangu ni safi tu, uwe CCM safi tu, uwe huna chama safi tu. Tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza, vyama vyetu baadaye. Ni lazima tutatue kero za Watanzania badala ya kutatua kero za matumbo yetu. Ni lazima tuwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao wameteseka kwa muda mrefu. Teseka sana. Ukipeleka ng'ombe yako kwenye mnada unapigwa fedha. Ninafahamu, ndio maana nazungumza hapa. Na fedha zenyewe saa nyingine wala hazingii kwenye mfuko wa serikali. Ng'ombe umchunge wewe, umlishe wewe, umnunulie madawa wewe, wengine wapo tu wamekaa standby kwa ajili ya kukusanya kodi. Na ndiyo maana ninazungumza katika kipindi changu, ninapenda kodi, lakini si kodi kwa watu wanyonge, si kodi kwa watu maskini. Ni lazima kodi ambazo zinawanyanyasa wananchi tuzitoe. Na mimi nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Manyoni, tufanye kazi. Kuna viwanda tumepanga katika kipindi cha miaka 5 tujenge viwanda vingi. Na bahati nzuri hapa Singida pameshajengwa kiwanda kikubwa tu cha mafuta ya alizeti, lakini hakipati alizeti ya kutosha. Tulime tupate pesa. Tumeamua kuwa na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wote watapata ajira. Na niwaombe vijana, vya bure vilikwisha. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Tufanye kazi. Hakuna mtu atakayekuja, hata kama tungechagua malaika wa kutugawanyia fedha hati za bure, haipo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi iliyo halali. Nataka niwahakikishie sisi viongozi wenu mliotuchagua, lengo letu ni kutaka Watanzania na wananchi wote wawe na maisha bora. Hilo ndiyo dhamira yangu na hiyo ndiyo dhamira ya viongozi wote niliowachagua. Ninawaomba sana mtoe ushirikiano mkubwa kwao ili lengo hili la kuwa na maisha mazuri kwa Watanzania liweze kupatikana. Sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma.
Na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana. Na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana wao wanaandamana. Wanazunguka ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge. Mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary. Anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi. Amepeleka tukuni kodi. Anafanya fanya nini? Mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana. Wakati wa kufanya nini? Watu wanaandamana. Wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika nini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma. Tekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu. Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka, wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania. Na ndiyo maana mnaona hata wanaoenda kusoma bure kwenye shule zetu wala hawaulizi wewe ni chama gani. Uwe Chadema kwangu ni safi tu, uwe CCM safi tu, uwe huna chama safi tu. Tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza, vyama vyetu baadaye. Ni lazima tutatue kero za Watanzania badala ya kutatua kero za matumbo yetu. Ni lazima tuwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao wameteseka kwa muda mrefu. Teseka sana. Ukipeleka ng'ombe yako kwenye mnada unapigwa fedha. Ninafahamu, ndio maana nazungumza hapa. Na fedha zenyewe saa nyingine wala hazingii kwenye mfuko wa serikali. Ng'ombe umchunge wewe, umlishe wewe, umnunulie madawa wewe, wengine wapo tu wamekaa standby kwa ajili ya kukusanya kodi. Na ndiyo maana ninazungumza katika kipindi changu, ninapenda kodi, lakini si kodi kwa watu wanyonge, si kodi kwa watu maskini. Ni lazima kodi ambazo zinawanyanyasa wananchi tuzitoe. Na mimi nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Manyoni, tufanye kazi. Kuna viwanda tumepanga katika kipindi cha miaka 5 tujenge viwanda vingi. Na bahati nzuri hapa Singida pameshajengwa kiwanda kikubwa tu cha mafuta ya alizeti, lakini hakipati alizeti ya kutosha. Tulime, Tupate pesa. Tumeamua kuwa na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wote watapata ajira. Na niwaombe vijana, vya bure vilikwisha. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Tufanye kazi. Hakuna mtu atakayekuja, hata kama tungechagua malaika wa kutugawanyia fedha hati za bure, haipo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi iliyo halali. Nataka niwahakikishie sisi viongozi wenu mliotuchagua, ni lazima tutengeneze Tanzania mpya. Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Wakimaliza uchaguzi leo, kesho wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hiyo ndiyo nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana. Na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Nataka hao wanaotetea maandamano watangulie wao, halafu wataona cha mtema kuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga. Nataka nchi yenye nidhamu,